Nasema wanatakiwa kufa katika jina la Yesu.
Amen.
Hawawezi kuishi kwa sababu wamefanya vibaya watu wa Mungu. Hakuna mchawi aliyemuumba mtu, lakini wamewatumia watu wanavyotaka. Wakati namhudumia binti hapo, nakumbuka jambo jingine niliona wiki mbili zimepita. Nikaonyesha kwenye makutaniko ya barabara, wameweka watu, wamekuwa wao wanawaendesha watu, wameshika masikio kama punda, wanawatembeza barabarani, wanatembea nao kama magari yao. Wenda na mjomba wako alikuwepo, wenda na mama yako mzazi alikuwepo, maanake walikuwa ni watu wengi. Nikamwambia Bwana, unanipaje kibali juu ya hili? Akasema, nimekuonyesha ufahamu namna ambavyo watu wanavyoteseka, ndio maana nimekutuma kwa hasira, kawatoe watu waliofungwa katika vifungo hivi. Nasema wachawi wanastahili kufa katika jina la Yesu.
Amen.
Na mwaka huu ni mwaka wao, tunataka tuzike kila wiki. Ngoja tuanze hii kazi, bila shaka tuanze hii kazi pamoja nawe. Tukishaanza kazi hii pamoja na mimi, alafu tuanze kutengeneza makaburi yao, na ndugu zetu waache kufa mara kwa mara, watoto wetu waache kufa mara kwa mara, na ndugu zetu waache kufa mara kwa mara.
Amen. Amen.
Wao ndio wanahitajika kufa katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati Sauli ameingia madarakani, Biblia inasema alisema amri moja tu, kwamba wachawi, wanajimu na wote wanaosoma bao na usihiri wakatiliwe mbali, wasipate kusimama kabisa. Wachawi na wanajimu na wanaofanya uganga na uganguzi na wenye mapepo ya utambuzi wote walikatiliwa mbali.
Amen.
Nchi ikapata kuwa salama. Na tutakaposimama tukawaambia wanastahili kufa, nchi itapata kusimama tena.
Amen.
Wote wanaotumia uchawi wa kitabuni au uchawi wa kwenye daftari au uchawi wa miti, huu mwaka wastahili waishi tena.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu naona huruma kwa binti huyu. Wamemwendesha, wamemtumikisha, hana raha hapo alipo. Amepita kwa watumishi wa Mungu, bado hajapata raha hapo alipo. Yuko katika wakati wa kuhuzunika. Wao wanakutanika kwenye sherehe zao, wanajisikia raha. Wamemfanya kuwa ni kama chombo cha kufanya kazi na wao kupata faida. Leo ni mwisho wa kupata faida juu ya binti huyu. Hawahitajiki wapate tena faida. Mwanangu Pili, leo siko mwisho wa kutumiwa na mashetani, siko mwisho leo. Nasema tutawakomesha katika jina la Yesu.